Ninakusalimu katika jina zuri la Yesu. Ninakumbuka nikiwa mtoto mdogo, sio mtoto mchanga, lakini nikiwa kwenye umri wa miaka 10 na kitu, kwa lugha ya Kiswahili wanaita barubaru, nilikuwa ninapenda kucheza mpira wa miguu, na namna mojawapo ambayo ilikuwa inatumika kuamua fulani na fulani wawe timu fulani ilikuwa ni wanachaguliwa watu wawili ambao wanaonekana wanafahamu sana mpira. Kwa hiyo mmoja anaenda upande mwingine na mmoja anaenda upande mwingine, na sisi wengine wote tunakuwa pale katikati. Halafu unasubiri kiongozi wa team A au team B akuite. Sasa kuna nyakati ambazo wewe ungependa kucheza na fulani au ungependa kucheza timu hii, saa nyingine unataka uende au unajiita. Na nimewahi kujaribu kujiita kwenye timu na yule kiongozi akaniambia hapana, hapana, sijakuita. Kwa nikarudi kwenye mstari. Na kwenye mfululizo huu wa kazi ya Mungu ni kazi, moja ya maandalizi ambayo mtu wa Mungu unapaswa kuwa nayo ni maandalizi ya kiwito. Kwenye neno la Mungu, Marko sura ya 3 mstari wa 13, Bwana Yesu anaonekana ya kwamba alipanda mlimani, alafu neno la Mungu linasema akawaita aliyowataka mwenyewe. Akawaita aliyowataka mwenyewe. You see, kulikuwa kuna watu wengi pamoja naye, wanampenda, wanamfurahia, wanamfuata, wanafurahia ujumbe aliobeba, lakini ilihitaji Bwana Yesu aite mwenyewe aliyowataka mwenyewe. Alafu mstari wa 14, Biblia inasema wakamwendea, akaweka watu 12 wapate kuwa pamoja naye, na kwamba awatume kuhubiri. Kwa Yesu hakuzuia watu wamfuate, Yesu hakuzuia watu wampende, Yesu hakuzuia watu wamfurahie, ila Yesu alizingatia sana nani anamtuma aende kuhubiri Injili. Kwa hiyo kazi ya kuhubiri Injili, kazi ya utumishi siyo ya yeyote ambaye anapenda kuwa kwenye hiyo timu, siyo ya yeyote ambaye anadhani angefaa kwenye hiyo timu, siyo ya yeyote ambaye anadhani anakidhi vigezo vya kuwa kwenye hiyo timu. Ni kazi ya wito, na huo wito anaita Bwana Yesu mwenyewe. Anatumia vigezo gani? Kigezo cha kwanza ni anataka yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni kazi ya wito. Kwa ufahamu huo, mwandishi wa Ibrania anasema kwenye sura ya 5 mstari wa 4 ya kwamba na hapana mtu ajitwaliaye mwenyewe heshima hii, ila yeye aitwaye na Mungu kama vile Haruni. Anaiita ni heshima, anaita ni portion. Ili eneo sio eneo la kujitwalia. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kama utafanya kazi ya Mungu, hakikisha unaifanya kutokea kwenye wito, na ujue ya kwamba umeitwa beyond shadows of doubts, kudhidi aina yoyote ya mashaka. Kwa nini? Ufahamu huo utakufaa sana kule mbele, kwa sababu hii kazi ya Mungu itataka kila kitu. Kama haujaitwa kule mbeleni patakuletea shida. Kama haujaitwa kule mbeleni utaanza kufanya vitu ambavyo sio sawa sawa. Kama haujaitwa kule mbeleni utahangaika na utamlaumu Mungu. Utakuwa mzigo kwa kazi ya Mungu, utakuwa disgrace, utakuwa aibu kwenye kazi ya Mungu. Kwa maandalizi ya kiwito ni muhimu sana. Usiondoke na kusema tu ninaona ya kwamba nafaa nimtumikie Mungu. Hakikisha umeitwa. Nitakupa mifano kadhaa kwenye neno la Mungu. Wakati wa siku za Bwana Yesu hapa duniani, tunaona aliponya watu, tunaona alihudumia watu. Kuna watu ambao alivyowatendea, unaona mwitikio wao, wakawa wanaona maisha yatafaa nini sasa, bali kwenda kuambatana na Yesu na kusema habari zake. Unakumbuka yule mwenye mapepo aliyekuwa makaburini, alikuwa ameteswa na mapepo, amefungwa na mapepo, maisha yake yalikuwa amefinyiliwa hapo. Lakini Yesu alivyokuja kwenye ile ukanda, yale mapepo yakaleta ghasia pale, Yesu akamponya. Na huyu mtu alikuwa anakaa tu uchi, anajidhuru. Baada ya kutendewa mambo makubwa namna hiyo, mwitikio wake, response yake ikawa niruhusu nikufuate.
Niruhusu niende na wewe, niruhusu niambatane na wewe, niruhusu niseme habari zako. Lakini Bwana Yesu akamwambia, rudi na uambie ndugu zako. Rudi na kama unataka kusema habari zangu, rudi ukawaambie ndugu zako. Unaona, ingekuwa ni bora kweli huyu mtu angeambatana na Yesu, lakini Yesu hakutaka ambatane naye. Ni mtu mbaya? Hapana. Ni mtu hafai? Hapana. Ana ushuhuda mzuri? Ndio. Ana ushuhuda wa kutisha? Ndio. Lakini Yesu hajachagua ya kwamba huyu aambatane naye. Yesu amechagua ya kwamba huyu amtumikie Yesu, lakini kwa kwenda kusema na ndugu zake. Na utaona maeneo mbalimbali kwenye neno la Mungu. Unaona kuna mganga mmoja, mchawi mmoja amewafuata mitume kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, alafu akawaambia, hey, hii kitu nimependa mnayofanya, hii miujiza nimependa. Ni namna gani naweza nikapata hii nguvu na mimi niweze ku exercise power, niweze kufanya hii miujiza, niweze kufanya hizi ishara. Alafu akataka kulipa na fedha, akamwambia wewe na fedha yako upotelee mbali. Unaona? Na ukienda kwenye neno la Mungu utakutana na aina hii ya mitume ambao Mtume Paulo anawaita Mungu wao ni tumbo. Mtume Paulo anaita ya kwamba ni watu ambao wanatumika kwa hila. Mtume Paulo anaita ni watu ambao hawatafuti mambo ya Mungu. Actually wanatafuta fedha za kanisa. Wanatafuta kufanya manipulation ya watu wa Mungu. Sasa nikwambie mtu wa Mungu, kuna namna mbalimbali sana ambazo unashangaa tu mtu ameenda na anasema ya kwamba ameitwa, au na unasema ya kwamba umeitwa. Ni kuhimize mtu wa Mungu usinyanyue mguu kabla haujasikia, haujahakikisha, haujathibitisha na haujathibitishwa ya kwamba umeitwa, kwa sababu utakuwa aibu, utakuwa dhihaka kwenye mwili wa Kristo. Ninajua kuna watu ambao wameitwa lakini bado hawajathibitisha. Kwa hiyo inahitaji uthibitishe kwa sababu ya aina ya hii safari, kwa sababu ya shughuli iliyoko kule, kwa sababu ya magumu, kwa sababu ya taabu inayoambatana na utumishi huu. Nataka niwasilishe mbele yako ya kwamba ukijiandaa kwenye eneo la wito, mahali ambapo hautakuwa na mashaka, itakurahisishia sana namna gani utaenda kutumika. Labda nikuonyeshe ni matokeo gani au manufaa gani au faida gani utazipata utakapojiandaa kwenye eneo la wito. Jambo la kwanza, utapata ufadhili wa Mungu. Utapata ufadhili wa Mungu. Mungu atalipia gharama. Mungu atafadhili huo mradi. Bwana Yesu alipowatuma wanafunzi wake kwenda kuhubiri, wameenda wamehubiri, wamefanya hayo matokeo aliyopata, wamefukuza pepo, pepo wamewatii, wamekuja na shuhuda, wamekuja na matokeo, wamekuja na masimulizi, wamekuja na maelezo. Angalia wakati Yesu anawatuma, aliwatuma, nitatumia neno hili, aliwatuma kikatili sana. Aliwaambia msibebe mkoba, msibebe nguo ya ziada, aliwaambia msibebe fedha, aliwaambia msibebe chochote. Very dangerous. Ni hatari sana. Tutakula nini Bwana Yesu? Tutajifunika nini Bwana Yesu? Tutalipaje bili zetu Bwana Yesu? Tutavaa nini Bwana Yesu? Wangetaka sana kujilipia, lakini kilikuwa ni kipimo ya kwamba kweli wameitwa na Bwana Yesu. Najua saa nyingine inawezekana walitikisika wakati wanaenda. Walivyoenda wakarudi na shuhuda. Bwana Yesu anauliza hili swali: je, nilipowatuma mlipungukiwa neno lolote? Sio mlipoenda, Sio mlipojisikia, Nilipowatuma. Kwa hiyo Bwana Yesu akikutuma, akikuita akakutuma, anakufadhili. Akikuita akakutuma, anakufadhili. Utaona ufadhili wa Mungu. Nikwambie mpendo wangu, kazi ya Mungu ina gharama. Take it from me. Kazi ya Mungu ina gharama. Sio tu inagharimu muda, inagharimu nguvu, inagharimu fedha. Hakuna fedha utakusanya, fedha yako binafsi utakusanya, itatosha kulipia gharama ya kazi ya Mungu. Walioko kwenye kazi ya Mungu ni mashahidi. Kazi ya Mungu ni gharama. Kwa hiyo namna pekee ya kuamini ya kwamba Mungu atakutana na mahitaji ya hiyo kazi na Mungu atakutana na mahitaji ya wewe kama askari wa Bwana kwenye hiyo kazi ni pale tu Utakapoenda kwa kuwa Bwana amekuita na kwa kuwa Bwana amekutuma. Kwa hiyo faida ya kwanza au manufaa ya kwanza ambayo utayapata kwa kusikia wito na kuwa na maandalizi ya kiwito ni utapata ufadhili wa Bwana mwenyewe. Unaweza ukasahau kila kitu, lakini usisahau maneno haya: if it's in God's will, it's in God's bill. Ikiwa ndiyo mapenzi ya Mungu, basi Bwana atafadhili mapenzi yake. Unaweza ukasahau kila kitu, lakini usisahau hii kuhusiana na hiyo point. Jambo la pili ambayo ni manufaa ya wewe kujiandaa kiwito. Jambo la pili, Bwana atakuthibitisha. Bwana atakuthibitisha. Kuthibitisha ni nini? Kuthibitisha ni kuapprove, kuonyesha kwamba ndivyo ilivyo. Bwana atakuthibitisha wewe, Bwana atauthibitisha wito wako, Bwana atathibitisha neno. Unaona, unapoenda kwenye kumtumikia Mungu, kumbuka ni kazi ya kiroho. Saa ingine unaombea mtu, saa ingine unafukuza mapepo, saa ingine unatamka uponyaji kama tulivyoagizwa, ponyeni wagonjwa. Unajua, kama uko nje ya wito, Bwana hatathibitisha hayo maneno. Bwana hatathibitisha wala hatakuthibitisha wewe mbele ya watu. Kwa hiyo utatakiwa ujithibitishe wewe mwenyewe. Ndio maana unaona mtu ambaye hajaitwa atakuwa na kazi sana ya kujithibitisha. Atajithibitisha kwa mavazi, atajithibitisha kwa kujipa majina, atajithibitisha kwa, utakuwa kila aina ya kituko, utafanya kila aina ya sarakasi, utafanya kila aina ya maigizo, utafanya kila aina ya vurugu. Kwa nini? Kwa sababu unataka kujithibitisha, kujiaminisha mbele ya watu. Lakini mtu ambaye ameitwa na Bwana, ni Bwana mwenyewe anakuthibitisha. Kwa hiyo hiyo ni aina ya pili ya manufaa ambayo utapata. Jambo la tatu ambalo utapata kama manufaa ya kujiandaa kiwito, jambo la tatu ambalo utapata ni kulindwa na kutetewa na Bwana. Kulindwa na kutetewa na Bwana. Nimewahi kuelewa ufunuo huu kutokea kitabu cha Isaya. Anasema kila silaha itakayofanyika kinyume na ninyi haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka dhidi yenu au utakaotamka dhidi yenu kwenye hukumu, mtauhukumu ya kuwa ni mkosa. Sasa wengi wanaishia hapo, lakini Biblia inasema na hili ndilo fungu la watumishi wangu. Kwa hiyo kulindwa dhidi ya silaha, kulindwa dhidi ya ulimi ndilo fungu la watumishi wa Mungu. Nisikilize mpendwa, kuna silaha za kiroho zinaumbika kinyume yako, lakini vile vile kuna silaha za kimwili. Mtume Paulo anaeleza kuna watu wanaitwa ndugu wa hila. Kuna watu ambao wanakusanyika na wanafanya hila dhidi ya mtumishi wa Mungu. Lakini vile vile kuna wapendwa, kuna ndugu ambao wanainuka kinyume chako. Inawezekana kuna wenye mamlaka, inawezekana kuna watesi ambao wanainuka dhidi yako. Utalindwa dhidi ya hao. Inawezekana hauna ulinzi wowote ambao ungeweza kujilinda dhidi ya hao. Inawezekana kuna watu wanakaa vikao, wanakupangia vikao, wanapanga mitego usioiona, mambo yanafanyika nyuma yako, at your back, mambo yanafanyika dhidi yako, watu wanakaa wanapangilia vitu dhidi yako, huyaoni hayo mambo. Nani anakulinda? Anakulinda Bwana. Sasa kama hujaitwa, unapaswa kulipia ulinzi wako, unapaswa kulipia gharama ya ulinzi wako, kitu ambacho ni kigumu kabisa kufanya. Unaona, Mungu anazungumza na mtumishi wa Mungu Paulo alivyomtokea, anamwambia nenda kwa watu wa mataifa, na anamwonyesha ya kwamba kuna ukienda kule nitakulinda dhidi yao. Kwa unaona Mungu anapokuita anakulinda. Na ukiangalia pahala pengi kwenye neno la Mungu, unaona Mungu amekuwa akiwalinda watumishi wake. Hii ni vita, na ni vita kwelikweli ya kiroho. Unaona kuna wakati Mtume Paulo anaenda anahubiri, halafu mamlaka zinainuka. Wanainuka viongozi wa kiserikali, wanainuka viongozi wa kisiasa, wanainuka wachawi na waganga ambao wanautawala ule mji kiroho. Wanainuka wanafanya ghasia. Wengine ni viongozi wa dini wanainuka dhidi yake. Lakini katikati ya hayo yote Mungu alimlinda. Kwa hiyo Mungu atakulinda kwa sababu amekuita. Mungu hashughuliki kulinda asiyowaita. Na jambo la nne na la mwisho, unaposhughulikia Au unapojiandaa kwenye eneo la wito, nataka ufahamu hili ni jambo ambalo utakuwa pale ambapo Bwana wako yuko, au utapata manufaa yale ambayo Bwana wako angetaka upate. Ninaipata wapi? Bwana Yesu anasema mtu akinitumikia na mtu akinipenda anifuate na anitumikie. Alafu anasema mtu akinitumikia na Baba yangu atamheshimu. Alafu mahali nilipo na ndipo mtumishi wangu atakapokuwako. Mahali nilipo na ndipo na mtumishi wangu atakapokuwako. Kwa kiwango ambacho Bwana Yesu anataka uende kama mtumishi wake, ndipo utakapoenda. Unaona, hautahangaika kujipandisha viwango, hautahangaika kujipa jina, hautahangaika kujipandisha hadhi. Hadhi yako imeambatanishwa na utii wako kwa Bwana wako. Anasema mahali nilipo ndipo mtumishi wangu atakapokuwepo. Fikiria namna hii. Fikiria kwa mfano, kuna kiongozi wa kiserikali. Halafu huyu ni kiongozi wa kiserikali ambaye yuko kwenye ngazi ambayo kuna watu wamewekwa kumtumikia. Kwa mfano, amewekewa watu wanaomlinda au amewekewa watu wanaomwendesha kwenye usafirishaji. Fikiria huyu mtu kiongozi wa serikali anatakiwa asafiri kwenda mkoa mwingine, na anatakiwa asafiri kwa usafiri wa anga. Unaelewa ya kwamba wale wanaomlinda na wao watapanda usafiri wa anga. Hawahitaji kujihangaisha ya kwamba ndege ni shingapi. Hawahitaji kujihangaisha ndege inaondoka saa ngapi, kwa sababu mahali alipo Bwana wao ndipo watakapokuwepo. Mtu wa Mungu, usijaribu kunyanyua miguu yako, usijaribu kupiga hatua yoyote kwenye utumishi kama haujafanya maandalizi ya kiwito. Na maandalizi ya kiwito nayoyazungumzia ni kujua ya kwamba Bwana ameniita, ni kusikia ya kwamba Bwana ameniita na kuthibitisha. Ninakushauri, kuna kitabu ambacho nimeandika kinaitwa Nasikia Kuitwa. Hicho kitabu nenda ukisome, kitakusaidia sana. Hebu acha tuombe, alafu nitakuja na kuhitimisha. Baba, katika jina la Yesu, wewe ambaye unawaita watu wako kwenye shamba lako, wewe ambaye unawaita watu wako kwenye kazi yako, ninakushukuru ya kwamba umetuita. Ninaomba umsaidie kila anayenitazama na kusikiliza, msaidie kujua ya kwamba heshima hii ya ujitwalii tu ni heshima ambayo wewe unawapa watu wako. Wale uliowaita wathibitishie, wale uliowaita wahakikishie, wale uliowaita waonyeshe kweli umewaita, wape manufaa yote yanayoambatana na wito. Asante kwa kuwa ndivyo utakavyofanya, kwa heshima na tukuzo lako mwenyewe, katika jina la Yesu Kristo, amen. Ninapenda wimbo huu wa kale. Wimbo uko kwenye Tenzi za Rohoni namba 67. Anasema, Bwana uliyewaita watakatifu wako wawe mitume wachunga walishe kundi lako. Sikia haya maneno, wanyonge na wenye hofu, kinyume chake wakawa mashujaa. Angalia tena, na wapole wa kunena, kinyume chake wasiwe kunyamaa. Kunyamaa ni kama kunyamaza au kukaa kimya. Nataka tulinganishe na kile tulichojifunza. Ukiitwa na Bwana, inawezekana ni mnyonge na mwenye hofu, lakini unakuwa shujaa. Inawezekana ulikuwa ni mpole katika kunena, unashangaa huwezi tena kukaa kimya. Kwenye sehemu ya 4 anasema, astahilie hapana kutamka habari, lakini wewe waweza kutufanya tayari. Kwa hiyo Bwana akikuita atakufanya tayari. Anasema neno lako tulijue, tupe na roho yako, hayatakuwa ya bure haya maneno yako. Astahilie hapana kutamka habari, lakini wewe waweza kutufanya tayari. Neno lako tulijue, tupe na roho wako, hayatakuwa ya bure haya maneno yako. Haya maneno uliyojifunza hayatakuwa ya bure.
Haya ambayo umeyasikia hayatakuwa ya bure. Iwe amani, utele na utoshelevu kwenye kila eneo la maisha yako. Na hiyo ndio maana ya shalom.